Lakini pia Mwalimu Joseph Alex Mtebe, katibu mkuu wa Africa Inland Church Tanzania, na niko makao makuu ya kanisa hapa Mwanza Makongoro, na ninaongoza kanisa zima lenye dayosisi 7 na ikiwemo dayosisi ya Mwanza. Dayosisi yetu ya Mwanza inazo kanda ambazo zimegawanywa 6, ikiwemo kanda hii ya Mwanza, na kanda hizi ziliandaliwa kuwa na mikutano ya uamsho, mikutano ya Injili, kuwaleta watu kwa Yesu kupitia mikutano hii, lakini pia kumsifu Mungu. Mikutano hii imekuwa ya baraka sana. Huu ni mkutano wetu wa 6 katika kanda yetu ya Mwanza, ambao kwa kweli umeonekana kufana sana na watu wamefurahia, kwaya zetu nyingi zimehudhuria. Makusudi ya mkutano huu ni pamoja na kuwaleta waumini wa Africa Inland Church Tanzania pamoja, kufahamiana, kutiana moyo na pengine kuwahubiri watu wengine, kuwakaribisha watu wengine kuja kwa Yesu kupitia mkutano huu. Tunamshukuru Mungu sana kwamba umekuwa ni mkutano wa baraka. Kanda hii ya Mwanza ina jumla ya majimbo 8. Kwa hivyo viongozi wa majimbo wameshirikiana kuandaa mkutano huu kama inavyoonekana katika eneo letu la hapa Bujora, na imekuwa ni baraka kubwa kwa sababu ni mkutano wa kwanza wa kanda katika mfumo huu, lakini kwa kweli umeonekana kufana sana. Tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ameendelea kuonekana. Lakini pia nitumie nafasi hii kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jinsi ambavyo imeendelea kushirikiana na kanisa hili kwa namna mbalimbali. Katika shughuli ambazo tumekuwa tukizifanya, tumewakaribisha viongozi mbalimbali tangu hata mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa kweli ameonekana kuwa pamoja na sisi. Viongozi wengine, mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wamekuwa na ushirikiano na kanisa hili kwa karibu, na sisi kama kanisa tunaendelea kuahidi kushirikiana na serikali yetu kufanya vizuri, na hasa tunapoelekea katika kipindi hiki cha chaguzi zetu. Sisi kanisa tuna utayari mkubwa wa kushirikiana na kanisa kuwapa elimu waumini wa Africa Inland Church Tanzania na Watanzania wengine kupitia maeneo yetu yale tutakayokuwa tukitolea elimu na kuwatia moyo kuwa wazalendo wema, hasa katika kipindi hiki cha chaguzi ambazo wengine wamezitumia kuanzisha fujo, na tunatamani sisi kufanya vizuri kama kanisa. Mungu atubariki sana.
Mimi ninaitwa Mchungaji Eliasi Isaka Gungutu, ni mwenyekiti wa kanda hii ya Mwanza. Tumekuwa na mkutano hapa tokea tarehe 18 hadi leo tunahitimisha mkutano huu. Mambo ambayo tunamshukuru Mungu ya kwamba ametuwezesha kuyafanya kutokana na uwezo wa kwake Mungu. Jambo la kwanza ambalo tunaona tumefanikiwa ni kupitia sisi katika mkutano huu, Mungu ameokoa roho za watu. Maana kazi kubwa ama agizo tuliloachiwa na Bwana wetu Yesu Kristo ni kuwafikia wengine kwa habari ya Injili, ili na wao waweze kumwamini Yesu Kristo, ili waepuke hukumu ijayo ya Mungu, wawe na uzima wa milele. Kwa hiyo hilo ndio lengo letu kuu na mtima wa kanisa, kuwafikia wengine kwa ajili ya kazi ya Injili. Lakini jambo jingine ambalo tunaona ni mafanikio, kuna watu walikuwa wamefungwa na nguvu za giza na wengine walikuwa na magonjwa yanayotokana na nguvu za giza. Hawa watu baada ya kufunguliwa nguvu za giza, basi na yale magonjwa yametoweka kabisa kwao. Kwa hiyo hawaendelei tena kuwa na shida zile za magonjwa. Na wengine ambao wamekuwa ni wadhaifu wa magonjwa kwa muda mrefu, na wao pia wameweza kufunguliwa. Ni magonjwa ambayo wameyapata kutokana na mtindo wa maisha ama magonjwa mengine ya kurithishana, lakini Mungu amewafungua.
Kwa majina naitwa Mchungaji Paulo Lameck Salala, mchungaji wa kanisa la Africa Inland Church Tanzania. Niko pastoreti ya Bujora. Pastoreti hii ya Bujora iko Dayosisi ya Mwanza. Ningependa Kumshukuru Mungu sana kwa kuwa na eneo kama hili ambalo sasa tunaona kuna mkutano wa Injili kanda ya Mwanza.
Kupeleka Injili ni wa muhimu mno. Sisi hatupeleki vitu vingine. Africa Inland Church haipeleki vitu vingine.
Mkutano huu unafanyika katika eneo la kanisa.
Nakumbuka tulipeleka Injili tukiwa na timu fulani na wachungaji wenzangu wengine wako hapa, tukabeba na nguo suti.
Ni eneo kubwa lenye ukubwa wa eka kama 9 kuelekea 10. Eneo hili kipindi
Tulipofika kule kutangaza zile suti, wanaume hawakuchukua suti, wakawa wanachukua sketi, maana utamaduni wao sio suti.
takribani miaka miwili au mmoja lilikuwa na mgogoro, lilitaka kurudishwa na wananchi liwe mali ya serikali, ambapo kanisa limemiliki eneo hili takribani miaka zaidi ya 30.
Tukagundua haiko sababu ya kupeleka kwenda kubadilisha utamaduni, peleka kwenda kubadilisha mioyo ya watu, wamwelekee Bwana, wamwelekee nani?
Mgogoro huu uliweza kumalizika chini ya mkuu wa wilaya Mheshimiwa Salim Kali, na mpaka sasa
Kwa hiyo sadaka yako hii na yale mnapoambiwa kwenye makanisa, tunarudia tena, ninyi wakina Alikipo, oneni huduma hii, kupeleka Injili ni moyo wa Bwana.
eneo hili tunalitumia kama kanisa. Ni eneo zuri ambalo linatufaa sana, ikiwezekana kanisa linaweza kupafanya mahali hapa pakawa ni mahali rasmi kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kanisa, maana liko katikati ya kitovu cha Dayosisi ya Mwanza.
Asante sana baba yangu kwa kuleta toleo lako hili kwa jina takatifu la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni akubariki. Tuombe sasa.
Ni vema kabisa kuwa na maeneo kama haya, tunaweza kuwa na nguvu pengine kubwa kuliko kuwa na viwanja vya kukodi ambavyo mara nyingi vinatumia, kanisa linatumia hela nyingi kulipia viwanja maeneo mbalimbali. Eneo hili linaweza likatusaidia pia kuwa sehemu ya kitega uchumi, kwani kutakuweko na watu mbalimbali ambao watahitaji kutumia mahali hapa. Hatutakuwa wa binafsi, lakini tutaruhusu hata watu wengine kuweza kufanyia shughuli zao, na hivyo kanisa linaweza likapata kipato. Hivyo ombi langu ni kwamba watumishi wa Mungu na hasa wachungaji wana wajibu wa kuweza kulinda na kutunza maeneo ya kanisa, wayaone kuwa ni mali kama mali zao wanavyoweza kuzithamini na kuvilinda.
Alikipo hapa au wamehama?
Nipende kushukuru sana kwa kupata nafasi hii ya kuweza kusema katika vyombo hivi vya habari, na sauti hii ambayo ninazungumza itakuwa ni nzuri zaidi pale watu watakaposikia na kuniunga mkono kwa mawazo haya ambayo ninazungumza kwa habari ya kulinda na kutunza mali za kanisa.
Alikipo upo? Ulimwambiaje Alikipo? Nikwambie maneno matatu ninapomshukuru Mungu kwa kufanya hitimisho la mkutano huu. Nianze kwa kusema katibu wetu kiongozi ongelea sana habari ya kanisa halisi, kanisa halisi na wajibu wake na changamoto zake.
Kanisa ni chombo ambacho kinahusika zaidi kushughulikia amani, kama ambavyo serikali pia ipo kwa ajili ya kulinda raia wake, kuhakikisha mipaka ya nchi iko salama na raia wake wako salama.
Kanisa halisi tumeona ni wale watu waliokubali kumwamini Yesu Kristo, sio waliojiunga,
Na hivyo kanisa liko bega kwa bega kushirikiana na serikali kushughulikia amani.
waliomwamini. Na hii narudia kwa mkazo na kwa msisitizo, waliomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, hii Injili tukaifikisha, maana nje ya kuamini hakuna usalama wa wokovu.
Na ndio maana tunahubiri watu wajiepushe na vitendo viovu ambavyo vinaweza kusababisha uvunjifu wa amani. Kazi yetu ni kuhubiri na kufundisha watu waweze kumwona Bwana, na wakisha kumwona Yesu Kristo, basi kwa njia hiyo amani itapata kuonekana.
Lakini pia wale walioamini walitiwa muhuri.
Ninaitwa Mchungaji Lugaila Abeli Lugaila, ni mchungaji katika kanisa la Africa Inland Church Tanzania, Dayosisi hii ya Mwanza,
Itikeni amina.
jimbo la Antiokia Nyakato na pastoreti ya AICT Nazareti Nyakato.
Ni ujumbe gani unaokuja jioni hii?
Kwa neema ya Mungu ni katibu mkuu Umoja wa Makanisa Jiji la Mwanza.
Roho wa Bwana atakusaidie
Umoja huu unaundwa na mabaraza manne: CCT, TEC,
kwa wote mnaonisikia. Kanisa halisi la Kristo ni wale watu wanaosimama imara katika.
SDA na CPCT. Ninapenda kumshukuru Mungu sana. Siku ya leo ni siku ya hitimisho la mkutano wetu wa kanda katika kanisa la Africa Inland Church Tanzania, kanda ya Mwanza, ambapo mkutano huu umeanza toka Jumatano tukiwa na tamasha la uimbaji, na
Wewe ni wa maana katika eneo hilo. Wewe kijana ni wa muhimu kwa nyumba ya Bwana. Mabinti ni wa muhimu, wababa ni wa muhimu, wafanya biashara ni wa muhimu nyumbani mwa Bwana, wafanya kazi, wanasiasa, walioajiriwa, waliojiajiri, wanaoelekea kujiajiri, wanaosoma.
Alhamisi tamasha la uimbaji, na majira ya mchana tukafungua mkutano wa Injili. Kwa neema ya Mungu nimekuwa mwenyekiti wa kwanza katika mkutano huu wa kwanza katika kanda hii ya Mwanza.
Sikilizeni, habari ya mwisho inasema wakati Yesu akiwa pale msalabani, wanaonekana wamama wanatajwa na neno la Bwana kwamba hawa mama Hawa ndio waliomfuata Yesu na wakamtumikia.
Kanda hii inaundwa na majimbo manane, lakini ninamshukuru Mungu ya neema yake ameidhihirisha katika mkutano huu. Watu Wamefundishwa habari ya amani, upendo, namna wanavyopaswa kulihudumia kanisa lao na kulijali. Lakini tumeona vizuri sana kanisa linavyopaswa kuwa na umoja na amani na mshikamano.
Wanatakiwa watu majira haya ya nyakati za hatari, majira haya ya ukengeufu, majira haya ya mito ya mafuriko, ya imani ya maelezo mbalimbali, haya ya ajabu.
Na tumeona huduma za pekee zikifanywa na kwaya zetu, zaidi ya kwaya 70 zilizohudumia mkutano huu. Zimeimba nyimbo zinazojenga, nyimbo zinazorejelea jamii katika hali ya maadili.
Wewe unaweza ukaona mwenyewe watu wanavyoona. Unaona mtu anakwambia Biblia sio neno la Mungu.
Kwa mfano, mambo ya ushoga, mambo ya ulawiti, mambo ya watu wanaopotea, mambo ya watoto wanaopotea na kuuawa.
Tunaona kichwa hicho unachokiona. Mwingine anasema vaa unavyotaka kuvaa, kwa mapega yanamtetemesha Mungu, hiyo akili hiyo. Wengine wanasema vile, na mwingine anasema Yesu sio Mungu.
Wakwaya zimetoa nyimbo, lakini na mahubiri yametolewa kuiasa jamii kuacha tabia hizo mbaya.
Yaani sikiliza, ni wakati wa ajabu. Unaona hali ya maporomoko ya mambo.
Na mimi kwa nafasi yangu, katibu mkuu Umoja wa Makanisa jiji la Mwanza, ninapenda kuungana na serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr.
Tunapokutana namna hii, tunatiana moyo. Unaporudi, acha Baba urudi na neema ya Bwana, na majibu yetu ni haya. Bwana asimame na wewe. Bwana anawatafuta watu wenye kusimama kidete katika imani, mwanzo wa huduma mpaka mwisho wa huduma.
Samia Suluhu kwamba Watanzania tumejengwa na misingi ya amani, tumejengwa na misingi ya mapendo, tumejengwa na misingi ya kuthaminiana, tumejengwa na misingi ya kuwa ndugu na ujamaa.
Wanawake wanatajwa. Naomba uwe mfano wa hao wanawake. Wanawake, sikiliza, wakati Yesu akiomba Gethsemane, wakati akiwa Gethsemane, tuliopata neema ya kuingia pale, tunatambua eneo la kufanya hiyo.
Hatukujengwa na misingi ya kubomoa nchi, kuuana, kusalitiana, kutokuruhusu mambo haya yanayotokea tunayoyasikia.
Yesu akiomba, Yesu akiomba mpaka machozi yakageuka jasho likageuka kuwa kama damu.
Kwa hiyo ningependa kuomba kabisa jamii ya Watanzania wote wanaonisikiliza wahusike kulinda amani ya nchi hii na mipaka yake, na kukataa mambo ya mauaji, tukikataa na kupinga ramli chonganishi na mambo ya ushirikina, na watu wamwelekee Mungu katika maisha yao, na kanisa lichukue hatamu yake kuielimisha jamii kuishi katika hali ya maadili na namna ya
Sikiliza, wakati wakiomba pale, nini kinatokea? Anatokea Yuda Iskarioti, anakuja kumbusu Yesu na kumtambulisha kwa maadui. Alipomaliza maadui wakamdaka, wakamkokota. Sikiliza, kwenda Yerusalemu, wakampeleka kwa mambo ya ajabu, wakimsokonkola. Yeye yuko kimya. Saa ya ukombozi imefika.
kumheshimu Mungu na maisha ya utauwa.
Huyu ole wako mfurahie.
Tukifanya hivyo, tutajenga taifa bora na tutalinda kizazi na tutalinda viongozi wetu, na taifa letu lina vyama vingi, limejengwa katika hali ya kuheshimiana.
Alikuwa kimya ili litimie lile andiko la Isaya kwamba ni nani atakayeleta mambo yake? Maana alikuwa kama mke mwororo, alikuwa kimya kama kondoo. Maana yake alitumia kwa hekima, maana saa ya ukombozi, ili wangapi waokolewe, Wasukuma waokolewe, Wakara waokolewe, Waha waokolewe, Wanyakyusa waokolewe, Watanzania waokolewe, Wakenya waokolewe, walimwengu waokolewe.
Kwa hiyo naomba tu tuheshimiane, na mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa kuchagua viongozi katika ngazi za mitaa na vitongoji na vijiji. Hivyo ningeomba chaguzi zetu ziwe za amani, ziwe za upendo, hata kama zile
Hali ya kukomboa lazima hekima itumike. Alikuwa kimya mpaka atimilize ukubwa ukombozi,
midahalo yetu, kampeni zetu tunazozifanya zifanyike kwa heshima, si katika hali ya kudhalilishana.
atimilize. Sikiliza, wakamkokota. Tena Biblia inasema wakamkokota, wakamtoa pale.
Na ombi langu kubwa, ninawaomba Watanzania wacha Mungu, wenye haki, wenye moyo wa utauwa, wanaosimama na moyo wa uzalendo kwa ajili ya taifa hili, wajitokeze kugombea uongozi katika ngazi za mashina, ngazi za mitaa, ngazi za vijiji, ili kuleta heshima katika taifa letu.
Wayahudi hao wakamfikisha kwa serikali, wakamkabidhi pale wakiwa na mapanga na marungu. Yeye yuko kimya. Baada ya hapo, Biblia inasema akahukumiwa, akabebeshwa saa ile ile, serikali ikawakabidhi kwa watesao.
Tukipata viongozi bora, na taifa litapona.
Wengine wanatajwa ni wale wauaji, wale wanasiasa korofi.
Na mahala pale ambapo taifa lina uongozi mzuri, ndipo kunapotokea chemichemi ya mambo ya baraka.
Ndio maana tunasema